Hiki ndicho chumba cha matangazo moja kwa moja kama ambavyo unaweza kuona watu wakiwa wanaendelea na production yao kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa sawa, na unaona kila mtu tayari yuko kwenye eneo lake. Sasa ile uliona muda ule tulikuwa tuko kule nje, tulikutana hapa na Nixon akamwambia alikuwa anaangalia mambo yake nje kuona yako sawa sawa, na sasa hapa ndo yuko kwenye eneo lake, na hapa ndipo atakapokwenda kukurushia matangazo ya moja kwa moja. Lakini wale wazee wa slomo ndivyo hivyo kama ambavyo unaweza kuona, na wenyewe wako hapo tayari kwa kuweza kuanza kazi yao kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivi sasa unaweza kuona hiki chumba kina watu wengi sana. Hii ni kwa sababu sasa hivi wapo kwenye maandalizi ya hapa na pale, na baada ya hapo basi kazi ikianza rasmi, kila mtu atakuwa ametoka na kila mtu atakuwa kwenye eneo lake. Sasa nakwenda kuungana na wale watangazaji wa kabumbu siku hii ya leo, ambapo sasa leo mwana mtangazaji wa mechi ya leo atakuwa ni Pascal Kabombe, yeye ambapo atakuwa na Ayubu Hinjo. Pascal Kabombe under 20.
Mimi huyo.
Wewe huyo.
Ndio.
Naona unaandaa nondo.
Tunaweka records sawa sawa kwa sababu unaposema hii ni wiki ya mwananchi au kilele cha wiki ya mwananchi afanyika kwa mara ya sita, lazima uelezee watu hizo tano zilikuwaje za tangu 2019, matokeo yalikuwaje, wafungaji ni wakina nani, umeelewa bwana.
Ndio.
Lakini pia unaandaa records za wale wachezaji ambao ni wapya walioingia Yanga ambao watu hawajawaona kabisa, wametoka timu gani, maendeleo yao kule yalikuwaje, na mambo ya hapa na pale, kusaidizana na mwenzangu Ayubu Hinjo. Kwa ndio tumewaandalia vitu vizuri, vitu bien tayari kwa wiki. Unajua kama ilivyokuwa mwaka jana. Unajua ile mwaka jana anapiga msonda niligonga mie ujue. Sasa mwaka huu sijui nani atafunga.
Tumwachie Mungu mwingi wa neema. Ayubu Hinjo, uko tayari kusherehesha kwa kiasi gani? Jana tumefanya kazi nzuri sana production yetu ya Azam TV na watu wanataka kuendelea kuona ubora ule ule. Wewe ulikuwepo mahala hapa hiyo jana ukiwa naye mtoto wa mwamba wa Umalila Baraka Adson Mpenja Chuma. Leo vipi, ile energy bado iko vile vile? Tunahitaji kuendelea kuona ubora.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ameniamsha nikiwa salama kabisa, na kama unavyonisikia wewe mwenyewe niko bie, niko vizuri, niko tayari kwa ajili ya kuwapa wananchi ambao wamefurika na wale ambao wanatazama kupitia Azam Sports.
Naam. Uko tayari?
Kwa hiyo kila kitu kipo tayari kwa upande wangu na Pascal Kabombe kama mwongozaji wa matangazo haya, mimi nitakuwa backup kwake kwenye kutangaza. Pasina shaka waliopo nyumbani wanaotazama kupitia Azam Sports 1 watafurahia kwa kiwango kisichoelezeka.
Hakika kama ambavyo umesikia wamekuambia watafurahi kwa kiwango kisichoelezeka. Nami Beautiful Wakanyigo Sports Lady Timzo Karugira, ni kuhakikishie kwamba nilikuwa naye Mohamed Mwinche, bila kusahau floor manager wangu alikuwa ni Idi. Leo ameweza kupiga mbili huko ana drive afu leo akawa floor manager. Mambo ndivyo yalivyo. Hii ndio Azam TV, burudani kwa wote. Nikutakia utazamaji mwema ambao unaendelea. Bye.
Bado tupo sana na leo tuko hapa kitawaka. Na niwaambie tu likitokea la jioni tunaenda nalo.
Kitawaka kwenu studio. Dakika za jioni, huyu ndo mwanzilishi wa dakika za jioni.
Tutaenda nalo likitokea.